Dozen Selection.
Alikiba leo ametufahamisha kuwa kuacha kufanya muziki ana kitu kingine ambacho anakifanya ambacho ni kilimo. Leo kwenye peji yake Instagram ameweka wazi kuwa kwa muda mrefu sana amekuwa akiamini kufanya kilimo na amekuwa akiamini akisema kwamba ukitaka mali utaipata shambani. Ametumia Instagram page yake kuweka wazi, ameposti picha ambazo akiwa shambani kabisa, na kilimo ambacho anakifanya Alikiba ni kilimo cha nyanya ambazo tunaona kwenye picha ambazo kaposti kwenye page yake Instagram. Na caption yake anasema hivi: wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya. Maisha yangu nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nikiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupia kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenge zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Hashtag King Kiba. So ni kitu kingine kipi ambacho Alikiba ametujuza kuwa tofauti na muziki anafanya kilimo. And of course najua watu wengi walikuwa hatufahamu, na ameweka wazi kuwa kwa muda mrefu sana maisha yake nje ya muziki alikuwa ameweka private. Wengi tulikuwa tufahamu kwamba King anafanya nini. Na ni kweli King ni mtu ambaye yuko siri sana kwenye vitu vyake. Huwezi jua anamiliki gari ngapi ama ana nyumba ngapi. Lakini mpaka amefikia hatua hii kuweka wazi kuwa ukiacha muziki anafanya kilimo, anasupport vijana wenzake na ameweza kuwasanua kuwa waamini kwenye kilimo kuna mkwanja mrefu kinoma noma. Kaa nayo hii ambayo Kiba amekwambia kwamba kwenye kilimo kuna mkwanja mrefu kinoma noma. Ni Get to Know Dozen Selection, mimi ni Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.